Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Julai 29 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tuzamie vichwa vya habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni Niuweza TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, uamuzi mgumu, Samia atoa sababu sita kupata chanjo ya corona, dozi zaidi zaja, askofu akemea wanaopinga. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Shahidi aangua kilio, adai Sabaya alitishia kumuua. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Chanjo nyingine 4 korona zaja nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Nyoka asababisha mwalimu mkuu kuikimbia nyuma. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Watoto kotini, tuhuma kugushi saini warithi mali. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mwanamke auawa kikatili kwa madai ya ugomvi wa mali. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Tuzamie upande mwingine wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia, wa Tanzania wengi wanataka chanjo, asimulia alivyokuwa akipokea ujumbe wa kuulizia lini chanjo inafika. Aongoza viongozi wa serikali, viongozi wa dini na waandishi na wasanii kuchanja. Awatoa hofu wa Tanzania kuhusu usalama wa chanjo hiyo. Viongozi wa dini waunga mkono chanjo ya korona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Laini 18,622 zilizotumika kwa utapeli zafungiwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. NMB alipa mamilioni ya bima ya moto kwa waliounguliwa Kariakoo. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tazamia upande mwingine wa gazeti la Majira. Habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia achanjo chanjo ya Uviko 19 ni pamoja na viongozi wa ngazi za juu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, asema haina madhara, dozi nyingine kumiminika, CCM yampongeza. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. NMB walipo mamilioni waliounguliwa Kariakoo. Kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Dr. Rose Rwakatare hapa UVCCM baiskeli 19. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kifusi cha ua wanafunzi kujeruhi wengine 6. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Mgeja awashukia wanaobeza chanjo ya korona waonya. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Nabii Joshua chini kupiga chanjo, Rais Samia songa mbele. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia upande mwingine wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele, chanjo sasa rasmi, Rais Samia Suluhu awaongoza viongozi mbalimbali kuchanjwa, wakiwamo mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa dini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wananchi waunga mkono chanjo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. CCM yatoa neno kuhusu chanjo nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Rais azindua kituo cha utafiti kwa msaada wa Ujerumani. Habari kamili katika ukurasa nambari 7 ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tuzamia upande mwingine wa gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele, Samia chanjo ya korona ni salama, achanjwa na kusema wale waliopoteza ndugu wanajua uchungu, wataalamu wathibitisha ubora, BAKWATA yatoa miongozo mipya ya swala. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Hatima ya Chadema bila Mbowe, Bawacha yalalamika Marekani, yapewa mbinu za kuendelea kuwa imara katika siasa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Gharama chanjo ya homa ya ini ina kushuka. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Shehena ya mbolea kupunguza bei sokoni. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sintofahamu ya laini milioni 10 kutohakikiwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Shahidi ya angua kilio hadharani kesi ya Sabaya.
Kusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Osman Masudi, mji wa Zanzibar umepoteza sifa. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Tazamia upande wa michezo kwa siku ya leo, tukianza na gazeti la Sport Extra. Mrisi wa Luis Simba huyo hapa azungumza na Sport Extra, akiri kuzungumza na Simba ni mtaalamu wa chenga za maudhi, ana kasi balaa. Wakati kasi ikikutana leo, Yanga matumaini ya makubwa kesi ya Morrison. Simba ashusha jembe hili, Manara out, mbadala wake atajwa, Nabii awarudisha mastaa kambini, Yanga yamwandalia mkataba Kagere, mwenyewe aomba kuondoka Simba. Tuzamia upande mwingine wa gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Yanga yashusha wawili Kagame, Lamine Baibai, Rasta Mkongo ndani, Lwanga agawa milioni 200, bosi mpya Varane afunika kwa mshahara, kilichomtoa Manara Simba hichi hapa, Chelsea yaingia dili la Kounde, Kichuya Mauya kumchangia Mdamu. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, waweza jipatia magazeti haya pia ukaweza kusoma kwa undani zaidi. Hii ni Uweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kupata habari kwa wakati. Mimi naitwa Shangu Osman, nikutakie asubuhi njema.